Wanasiasa ambao munatumana salamu kwangu, salamu zenu nimezipata. Ambao munatuma vichuuzi wenu mkiwaambia kwamba nendeni mkamwambie Batuli Mohamed Swaleh, mimi sina matatizo na yeye na sijawahi mkosea, kwa hivyo achane na mimi. Kuna kitu nataka kuwakumbusha wanasiasa. Tuna katiba, tuna freedom of speech, na sijawahi sikia katika sheria ikisema mtu kupractice katiba yake na sheria yake ni makosa anakosea mtu. Wewe ulipokuja mitaani tukakupigia kura, ukatuomba kura tukakupigia, tulikuandika kazi. Na sijui kama ni kosa utakavyofanya mahali kitu hujafanya, sisi tunasema mahali fulani hujafanya, inakuwa ni kosa. Kuna kitu mimi nampenda sana Ali Hassan Joho. Ali Hassan Joho alipopigiwa kura, alikuja akajua yeye ni mjinga, hajasoma, na akajua akitaka kupanda juu kitakachomsaidia ni makaratasi. Na ndio maana ulimuona katika watu ambao wanaongoza Mombasa, yeye kidogo tunaweza sema ana afadhali, ametoka katika zile mbegu za kienyeji ambazo zimejichanganya, pamoja na D minus yake ya kusomewa na mtu. Alienda amepata degree na amesoma. Mwaka jana alitupostia picha akatuambia iwafanya degree University of Harvard, sijui ni PhD. Saa hizi ni Minister of Mining, sijui ni nani yule anamsomea hiyo degree. Lakini huo ndo ujanja wake ambao umefanya wengine hawajafanya. Wengine mumetolewa tu huku mitaani, mlikuwa wauni, familia ya kiuni, leo mumekuwa wabunge. Na kwa sababu mkikampeni mna kampeni na wauni na nyinyi ni wauni, basi nyinyi munaona mtu akikwambia utoi basari, hujatengeza barabara, njia ya kuja kumfanyia ni kumchukua umfanyie watu wa Mlawiti, umtupe Mwakirunge. Hiyo ni akili ya mtu ambaye hana akili, hana maana. Kwa sababu ndugu zangu, acheni niwaambie kitu. Success is pain. And if you have not gone through pain to get where you are, utaona kila kitu ni rahisi. Kama umebebwa mpaka mahali huko, kama vile machele umebebwa ukawekwa mahali huko, hautaelewa maana ya criticism. Hautaelewa maana ya kukosolewa. Utaona ukikosolewa wewe unanyang'anywa chakula mdomoni na wabunge wengine. Lakini kwa wale waliopitia darasani wakasoma, na si darasa la shule, darasa maisha, kama vile alikuwa kuwa akifanya Ali Joho. Alikuwa anaenda Old Port pale, anabeba magunia akitoka skuli na shati lake la shule na trouser yake ya shule, lakini anaenda kubeba magunia apate pesa kidogo ili apate kulisha familia yake, apate kuangalia maslahi yake. Ukienda through that process, ukienda kwa hiyo klasi, uteseke ukiwa hapa chini, dunia ikufunze, ufike huko juu, upite mtihani. Kesho mtu akikukosoa utaona, ah, huyu ananikosoa lakini hajui nilichopitia. Na ndio maana unaona watu wamepitia darasa la maisha, iwe ni darasa la shule, iwe ni darasa la maisha, huwa wako very humble, ni watu wanaelewa sana, na unaweza mtukana na anakuangalia, kwa sababu moto aliobeba hapa ndani ya nafsi hawezi kukuachia. Na siku akifungua moyo wake akuoneshe huo moto, hapata simama mtu. And that's why they choose kindness, because wamepitia moto mkali kuwa mahali walipo. They have gone through pain, and that's why they don't experience pain, anger and revenge anymore. What is remaining katika roho zao ni baridi, na that pain imesubsidize mpaka ikakuwa peace. So nyinyi ambao tukiwaambia hamujafanya kazi, mnaona ni threat. Mnaona njia ni kubeba watu kuwapeleka Mwakirunge. Mnaona njia ni kutumia watu waje walawitiwe, wanajisiwe, warepiwe. Mnaona hiyo ndio njia. Bado you have attained nothing. Na lastly, I'm going to tell you, if you worry and you pull your attention to every seat or every stone makes noise in your house, trust me, you can be controlled by anyone. Mtu yoyote anayejali kitu chochote kinafanya kelele. Kila ukisikia kisahani cha chai kimefanya kelele, wewe unataka kukifinika. Ukisikia mtu fulani amepiga kelele mahali na ukiangalia ile kelele amepigia, does it make sense?
Uko tayari kwenda kufinika. Kaa ukumbuke wewe, hakuna mtu hawezi kukucontrol, mpaka paka anaweza kukucontrol. And that's why you lose control in your office, in the seat where you have been voted. You cannot control it well because you are so attentive to every debe that makes noise. That ndio characteristic ya wabunge wetu, hususan Coast Region, kutoka hapa mpaka Lamu. Hiyo ndio mentality yenu. Mwananchi uko pale chini anapiga kelele, anasema hujatengeza barabara, hujapeana basari, anakutaja kila mahali, na wewe uko hapo unasema kwa nini Batuli anashinda akinitaja taja nini nini nini. Kama unaweza mind mwananchi mdogo ana make noise, na ilhali unajua Kenya hakuna katiba inafanya kazi, hakuna sheria, ule mwananchi ataongea na hakuna kitu utafanywa. So why are you worried? Tumeanza kuzungumza kitambo, nothing has changed. Rais mwenyewe anaita watu mapepo. The constitution of Kenya, politicians, they know it's not protected. And that's why they do what they do, because they know it's not protected, it cannot protect anyone. So why are you worried? So salamu zenu nimezipata. Na kaeni chini mkumbuke, mtajisifu kwa ubaya, mtajisifu kwa kuua, mtafanyia wananchi mambo kwa kutetea chakula cha familia yenu. Mumeipenda dunia kupita akhera. Lakini kaeni mkumbuke, hamwezi ua mtu mara mbili. Na hamwezi ogopa mtu ambaye, hamwezi ua mtu ambaye haogopi kifo. Na ndio maana siku zote Marekani anaogopa kupigana vita na Waislamu. Lazima ajipime vizuri, kwa sababu huwezi pigana vita na mtu ambaye haogopi kufa, my friend. Huwezi pigana vita na mtu ambaye amejitolea. Na alafu kaa chini ukumbuke, utamuua, utamdhalilisha. Lakini karma is a bitch. It will come back tena more powerful. If not for you, for your family. Na alafu pia wewe ukumbuke, hautaishi milele, utakufa. Kwa hivyo men and ladies ambao mko hapo nje, if you think Batuli, she's a threat to you, she has won over you. So you guys, wacheni kutuma middlemen. Come, kujeni nyinyi yourself. I'm waiting for you. But one thing I'm sure, as Batuli Mohamed Swaleh, if tomorrow I'll be found dead somewhere or I'll disappear without a trace, every Kenyan, kila Mkenya atajua I did not die on my knees. I died while standing. They found me standing. I talked. I shouted. I pointed where is wrong and what is happening wrong. And that is the reason of my death. And I'm going to be proud, very proud, that I did not live the life of being scared. I did not live a life of being a coward. I live a life of fulfillment, and I made a choice. I did not want to live a miserable life. I lived a life of pride. So come on, guys. I'm waiting for you. If you know you got the game rolling, bring it on.